Anhu, na kutoka kwake tena huyo huyo karindima leo Abu Huraira kweli kweli radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, laqad raaitu 70 min ahli. Aye kasema yeye moja kwa moja hadithi. Wa anhu, na kutoka kwake Abu Huraira radhiallahu anhu qala, kasema laqad raaitu 70 min ahli safa au min ahli sufa. Kwenu swadi imetoa fatha, imetoa dhumma. Dhumma kwangu mimi kaitia fatha, wakati naitilia shaka kwamba hii ni sufa wala sio safa. Kwa hivyo kwa mtu ambaye kwake imewekwa fatha aitie dhumma. Kwangu kantilia fatha, lakini kumbukumbu zangu zote zinaambia ni ahlu sufa. Anasema Abu Huraira, laqad raaitu 70 min ahli sufa ma minhum rajulun alayhi ridaun imma izarun wa imma kisaun qad rabatu fi a'naqihim faminha ma yablughu nisfa as-saqaini wa minha ma yablughu al-ka'baini fayajma'uhu biyadihi karahiyata an tura auratuhu, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii nzito kwelikweli na ina vitu vingi humu ndani. Hebu tega sikio vizuri sana, wala isionekane kuwa tunataka kujibu mashambulizi ya watu fulani. Tunataka kufundisha, na sisi tunasema siku zote hatuko kwenye malumbano, tuko kwenye kufundisha. Sasa anayetaka kulumbana atalumbana. Hadithi imepokewa na Bukhari, kumbuka kabisa, napiga mstari hasa kwenye rawahu al-Bukhari na mantiki yangu maalum nataka nikupe, ndio maana nakwambia piga mstari kwenye rawahu al-Bukhari. Maanake kuna watu wanasema wao hadithi wanazozipa kipaumbele za Bukhari na Muslim, na nyingine hizi wanaziona kama takataka. Sasa tutizame hii hadithi kaipokea Bukhari inaleta mantiki gani katika baadhi ya mambo haya. Kutoka kwake anasema Abu Huraira mwenyewe, laqad raaitu, kwa hakika nimeona 70, watu 70 min ahli sufa, katika watu wa Sufa. Sufa ni eneo kama banda hivi nyuma ya msikiti wa Madina, lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo walikuwa wakikaa masahaba wanyonge, wale pangu pakavu tia mchuzi, na wale wengine wanaokuja kutoka vijiji vya mbali ndio kwanza wamesilimu. Ilikuwa kama vile banda la wajane. Hawa wako katika ibada na kuhangaika hangaika, kinachopatikana wanakula, wakikosa wanalala na njaa. Ndio wakaitwa ahlu sufa kwa sababu ya kukaa katika hicho kieneo kinaitwa nini? Kinaitwa Sufa. Tumefahamiana vizuri hapo? Na yeye mwenyewe Abi Huraira inaambiwa pia alikuwemo katika watu hao. Hawa walikuwa zikija sadaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanashangilia, hey, leo tutakula, leo tutakula, Wanakula sadaka sadaka, lakini kazi yao ni kufanya ibada na kumsikiliza Mtume sallam anachosema na kujifunza dini tu. Wamekubali wawe na maisha magumu, wawe na muda mwingi wa kujifunza dini. Na ndani yake wametoka masahaba wengi wanachuoni katika eneo hilo la ahlu sufa. Sasa unyonge wao wa maisha, ufakiri wao ulifika katika viwango kama anavyosema Abu Huraira. Tena kawasema hapa, kawaona yeye 70. Manake walikuwa wanakuja wanakaa, halafu wakimaliza wanaondoka, wanakwenda maeneo yao kuishi, au akishakusanya elimu kiasi cha kutosha anakwenda kuhangaika kutafuta maisha, anakwenda kufundisha. Kwa hivyo kuna ingia toka, ingia toka, lakini alowaona yeye ni karibu wangapi? 70. Anasema ma minhum rajulun, hakuna miongoni mwao mwanamme alaihi ana ridaun kashda, au vazi la juu, hana vazi la juu, imma izarun, ama wewe na kikoi, yani saruni, anafunga mpaka kwenye kitovu, basi huko juu kuwazi. Ana nguo moja tu ya kufunga kwenye kitovu ikashuka miguuni, moja tu. Wa imma kisaun, au ana joho kubwa au vazi la moja kwa moja. Kad rabatu fi anaqihim, wamefunga kwenye shingo zao kikukuchi, kama vile watoto wa kiume wanakwenda jandoni. Kwa wale ambao wameishi maisha kidogo ya kishamba wanakumbuka, waweza kufungwa kanga, kitenge, halafu inafungiwa huku nyuma kwenye shingo huku, ile ndio kikukuchi. Au wengine wanafunga hapa kwenye bega, inavutwa yote, alafu inaletwa inafungwa upande mmoja kwenye nini, kwenye bega, kama vile unakwenda jandoni au unatoka jandoni. Ikipeperuka hiyo, mambo hadharani. Ukija upepo ukaipandisha, mambo hadharani. Tumefahamiana mambo hadharani. Maanake tukifundisha wengine wanasema mashehe hawa mashehe matusi. Sio matusi, ndio kufundisha mambo hadharani. Maanake umekaa uchi, ikipeperushwa na upepo, ukenda mbio kidogo tu, mguu mmoja ukatangulia, basi ikatangulia mbele, hii ikajivuta nyuma, kitu.
Kile kimeunganika tayari umeathirika kikukuchi. Walioishi maisha ya kimaskini na maisha ya kishamba wanajua vizuri haya. Na wakati mwingine unatoka mtoni au kisimani kukoga, ndio umevaa hivyo, unarudi zako juu huko. Ndio ngakwambieni wakati mwingine wanazuoni wanatakiwa wajue maisha ya watu katika maeneo mbali mbali mbali, kwa sababu kuna vitu ili uvielezee lazima uyajue yale mambo, na kama huyajui utayapeleka peleka tu. Of course huwezi kujua kila kitu, kuna mengine utaeleza kwa juu, lakini yale unayojua kwa ufasaha ni vizuri kuyafafanua yakafahamika. Na hata watoto huku wa mjini wakitahiriwa nao vile vile wanakuwa wanavalishwa vitu kama vile, kwa sababu mambo ya kuvaa suruali na chupi vua vaa vinaweza kupambana na kile kidonda vikakuletea tabu kwa muda fulani. Sasa kule vijijini kuna wakati ilikuwa ndo maisha yenyewe, hasa muda wote suruali unavaa sikukuu tu, na siku hiyo utakuwa unajitizama mpaka unajikwaa. Kila ukitembea unajitizama, leo umevaa suruali, unatazama mwenzako unawakoga, mpaka kwa kujitizama sana unajikwaa, unakaribia kuanguka we mwenyewe kwa kuwa unajihusudu jinsi ulivyovaa. Basi anasema hawana nguo isipokuwa namna hiyo, au kisa qarabatu fi anaqim, wamefunga kwenye shingo zao. Faminha ma yablughu nisfa saqain, basi viko ambavyo vinafikia nusu ya miundi miwili, yani baada ya magoti kwa chini kidogo tu basi ndio inakwisha hapo, haisogei mpaka chini miongoni mwao, kwa sababu ni fupi ile nguo aliyovaa. Wa minha, na nyingine, faminha, basi baadhi yake ma yablughu nisfa saqain, wa minha ma yablughu alka'bain, na ziko ambazo zinafika kwenye visigino viwili. Hawa si ahlusufa wacha Mungu, nguo zao zimefika visiginoni. Sasa anayesema kuwa nguo ikifika kwenye sigino sala isihi ana hoja gani? Anayetaka tuvae don't touch lazima, ana hoja gani? Na hadithi hii nimekwambia nipigeni mstari, rawahul bu, na wao wamesema hadithi ya Bukhari hawaiachi, zinafika mpaka kwenye visigino. Fayajma'uhu yadu, basi hukusanywa na mkono wake, karahiyata, kwa kuchukia, antura auratu, usije ukaonekana utupu wake. Anaizuia zo kwa mikono hivi, akikaa mbele za watu anaikamata hivi, anazungumza na wewe kakamata, basi tuzungumze habari za siku, huku anajibana bana. Ni kama hawa wanawake wa siku hizi wanaovaa ovyo, alafu akifika shekhe, nimekuja na swali, alafu kila wakati anaivuta nguo yake chini, shekhe, nina swali nataka kukuuliza, anaivuta chini, kwa sababu akikaa hivi kidogo anasema na wewe mgongo ushakuja zake juu, shanga zinahesabika 12, 7, 8, kwa kila wakati anaivuta vuta. Au kifua, shekhe anazungumza na wewe, alafu anapeleka hivi anapeleka hivi, alimradi mashaka matupu kajitakia mwenyewe. Ala, shanga si zinapatikana pwani. Haya bwana ukasha, twendeni katika lugha hiyo hiyo. Huyo mchezaji mpira bwana unamtaja bure tu hapa. Haya, turudi kwenye maudhui. Tunachozungumza, anazuia zuia nguo yake ili asije akaonekana kakaa vibaya. Na hii inaonyesha nini? Kwamba walikuwa wanaukata, walikuwa hawana hali nzuri ya kimaisha, na hawa ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa hawana papara, bado wanaabudu, wanaifuata dini, wanasoma, wanajifunza. Sisi hapa leo tuna mapapara katika maisha kupita kiasi, haturidhiki na hali tulizo nazo, tunavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kupambana na hii hali tulio nayo. Sawa, kupambana na umaskini jambo lipo, lakini si kwa kuvunja sheria ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hoja yangu mkwambeni, mayablughu alka'baini, inayofikia kwenye nini? Kwenye alka'baini, visigino au kwenye vifundo hivi vya miguu, cha kulia na cha kushoto cha kila mguu. Kwa hivyo inaonekana na hawa ni watu wa Mungu kule Ahlusufa. Na hadithi kaipokea Bukhari. Tumevamiana. Mimi sikatai watu kuhimiza kwamba tuvae nguo ambazo haziburuti chini, lakini si kufika mahala ukadharau watu waliokuwa wamevaa kanzu miaka yote au nguo ikawa imefika angalau kule kwenye kile kifundo cha mguu, usiwadharau sana. Maana wamefika mahala wenzetu wanakejeli, wakikuona umevaa kanzu ndefu kidogo sema dada hujambo, wanakwambia dada hujambo, kwa sababu wanasema hiyo ni mavazi ya wanawake, sio mavazi ya wanaume. Wanakejeli kupita Kiasi, lakini wafahamu kejeli hizo wanaofanyia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ahlu sufa walivaa namna hiyo. Kwa hivyo kama wanatukejeli sisi, basi wajua wanawakejeli masahaba. Halafu wao wanajifanya kuwa ndio wafuasi wazuri waliotangulia katika zama za Mtume sallam, wakati hawa ndio waliotangulia katika hizo zama za Mtume sallam, na wao wanawakejeli. Turudi kwenye somo. Sina haja ya malumbano na haja ya kufundisha. Haya. Rawahu nani hiyo tumesema? Al-Bukhari. Si mchezo.